Mwenyezi Mungu kwamba ametupa pumzi mpaka siku ya leo, lakini kubwa tunamshukuru Mungu. Tulikuwa na safari yetu kutoka Dodoma ambao tuliweka kambi ya majuma mawili, lakini yote kwa yote vijana wako salama na tutamkosa tu mchezaji wetu mmoja Erasto Nyoni ambao anatumikia kadi tatu za njano. Ya timu tumefanya maandalizi mazuri, tumepata takriban siku 15. Ninaamini vijana wamefuata maelekezo, lakini kubwa tunatambua ubora wa timu ya Yanga. Tunajua Yanga ni bingwa mtetezi na tunajua ubora wao, ni moja ya timu bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunawaheshimu kabisa. Ninaamini kesho tutakwenda kucheza kwa tahadhari kubwa, lakini kubwa tunajua, tunatambua umuhimu wa mechi. Yanga wao wanagombea ubingwa na sisi tunajinasua huku chini ambao hatuko katika mazingira mazuri sana, lakini kubwa mimi naamini vijana watafuata maelekezo na kesho watu wa Dar es Salaam wataona burudani nzuri. Mimi naamini tunatambua ubora wa timu ya Yanga na mechi zina approach tofauti. Ukicheza na timu nyingi, ukicheza na Simba utakuwa na approach yake, ukicheza na Kagera approach yake, ukicheza na Yanga approach yake. Kwa hiyo tunakwenda kwa approach nyingine kabisa tofauti na tuliocheza mechi iliyopita na Mashujaa. Kwa hiyo kubwa tunakwenda kwa tahadhari kwa sababu tunajua ubora wa Yanga, tunawaheshimu kabisa, wana quality nzuri ya wachezaji, lakini kubwa sisi tumejiandaa vizuri na vijana wamefuata maelekezo. Tumefanya muda mrefu sana mazoezi. Mimi naamini kesho itakuwa burudani nzuri. Kubwa mimi nasema vijana wako katika hali nzuri tu, kesho watakwenda kupambana ili kutetea alama tatu. Mungu, mimi nadhani swala la usajili liko pembeni. Kwanza tunapambana ili kumaliza ligi yetu vizuri. Mimi naamini swala la usajili itafuata baada ya ligi kumalizika. Lakini yote kwa yote mimi naamini tuna timu nzuri na tunaona tulivyokuwa mwanzo na sasa hivi kuna tofauti kubwa. Kwa hiyo kubwa mimi naamini kesho tutapambana ili kupata alama tatu.
Kwa nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya na uzima. Tumekuwa na safari yetu nzuri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga. Kwanza nichukue pia nafasi hii kuwashukuru benchi la ufundi. Tumekuwa na kipindi kizuri sana cha muda mrefu kuhakikisha kwamba wanatuandaa vyema kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Nasi tumepokea maelekezo mazuri na mafunzo mazuri kutoka kwa walimu wetu kuelekea katika mchezo wa kesho. Niseme tu kwamba mchezo utakuwa ni mzuri kulingana na namna ambavyo tumeandaliwa kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Kikubwa Mwenyezi Mungu atujalie, atuongoze, atusimamie kile ambacho walimu wetu na benchi la ufundi kwa ujumla wamekiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho, tukakitimize katika mchezo wa kesho. Hatuko katika nafasi nzuri sana, ndio maana tumekuwa na kipindi kizuri kirefu cha kujiandaa kuhakikisha kwamba katika mechi zilizobakia ikiwepo mechi ya kesho dhidi ya Yanga, kwamba kwetu kesho ni pointi. Hatuhitaji matokeo yote zaidi ya pointi. Mungu akitupa ushindi itakuwa vyema zaidi, Mungu akitupa draw itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwetu pointi moja ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunasogea na kujinasua katika sehemu tuliopo. Kwa kuendelea kutusapoti tangu tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Maombi yao, dua zao, sala zao kwetu ni muhimu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Nami niwaahidi tu kwa niaba ya wachezaji wenzangu, wapenzi wote wa Namungo, kwamba mchezo utakuwa mzuri na kwa neema yake Mwenyezi Mungu tutapata matokeo ya ushindi.